In Muyai village located in Ndengelwa, Bungoma County, a distressed mother named Rose Chebet is reaching out to the public for assistance after her son Mark Naibei was attacked on Monday a week ago.
Na huyu kifungua mimba wangu nilimtuma mahali na akachelewa kidogo, akawa anarudi akakutana na watu wabaya kwa njia karibu na reli, wakampiga. Amekuwa akifanya akinisaidia kukimu mahitaji ndogo ndogo zenye angeweza, haswa yeye alikuwa mtu wa kupiga matofali. Alipoumizwa na hao watu wenye yeye hakuwajua, kazi yake ya matofali imekwama.
Mark recounts the harrowing incident, describing his own attack and fortunate escape when the robbers fled upon the arrival of a passing train. However, he was left with a broken leg and an exposed bone.
Mwathiriwa niliweza kupata ajali na nakumbuka mnamo wiki iliyoisha siku ya Jumatatu nilikuwa nimetumwa na mamangu kwenda kuleta shoka, na wakati nilienda kuleta shoka sikupata mwenye nilikuwa nimetumwa na mamangu, na ikawa mvua ilikuwa imenyesha, nikasubiri mvua iweze kuisha, na mvua iliweza kuisha late. So wakati nilikuwa nikirudi njiani, nikawa nimefika kwenye reli, nikakutana na vijana ambao sikuwatambua, manake ilikuwa ni mwendo wa usiku. Wale vijana wakanisimamisha na kuniuliza, "Kijana, unatoka wapi, naenda wapi?" Nikamwambia mimi natoka kule nilikuwa nimetumwa na mamangu, ninaelekea nyumbani. Wakaniambia, "Leta simu na pesa." Nikamwambia mimi sina chochote saa hizi, kwa maanake sijabeba chochote na simu yangu iliharibika na sina simu kwa muda huu. Wale mahali pale vijana wale wakaanza kunivumania, mmoja akanishika kuniweka chini, mwingine akaweza kunipiga na silaha ambayo sikuweza kuitambua, na kisha gari moshi likawa linapita hiyo mwendo na ikawa inamulika light. Sasa walipoona hiyo mwangaza wa gari moshi wakatoroka wakaniwacha pale.
Despite efforts made by a local doctor, Mark's injuries have not fully healed. They require 400,000 shillings to provide him with further medical assistance.
Kuna daktari wa kijiji hapa hivi alikuja kunifanyia first aid. Ikawa kuna mfupa ulikuwa umechungulia nje, akauondoa huo mfupa na wakaniambia kwamba asubuhi, jioni yake nafaa niende hospitalini. Hospitali ambayo tulienda mara ya kwanza, tulifika kwamba wanahitaji pesa, na pesa ambazo walikuwa wanahitaji mamangu na sisi majukumu yetu, mamangu hakuwa na hizo pesa.
His unfortunate encounter has not only left him physically injured, but has also left his family in trouble, as he was the sole breadwinner of the family. To contribute and support them, you can reach out to 0711 86 86 98.